Ndani.
3,000.
3,000? Hebu nendaga huko. Ah, sema changamka basi.
Niambie unataka bei gani?
Hapo nipe 15,000. Kibingwa yani. Hapo ino mbambamba.
Dawa mimi nitakupa.
Fresh au? Kiingia unanipa mazingira yangu, alafu mwingine anafuata.
Twende.
Buza mtaa wa vimbwanga, Uswahili umejaa hapa Buza, vitimbi kila upande, karibu mtani kwetu Buza, mitaji tajiri wa migogoro, majabu kila alfajiri, Buza mtaa wa vimbwanga. Mwajuma Nchoko na machokodo, janja wa vitimbi mtaa mzima, anajua kutegea kutegea kila siri. Mama papa la kize cha hila, tamaa imemuja moyoni, anawinda mali za kurithi tu. Mzuzu amepanda nyumba ya baba, hataki kufanya kazi ya mikono, anasubiri kupata vya bwerere, dalali naye anatafuta chumba kimoja. Buza mtaa wa vimbwa.
Ila we baba, saluti. Umejua kupiga mwingi. Nikajua kuuza maji tu, kumbe hadi uwanjani upo vizuri. Ila we baba, kiboko.
Buza mtaa wa vimbwanga, Uswahili umejaa hapa Buza, vitimbi kila upande, karibu mtani kwetu Buza, mitaji tajiri wa migogoro, majabu kila alfajiri.
Hauwezi ukaondoka na maji hapa mpaka unipe madeni yangu yote niliyokudai siku za nyuma.
Mama, kuna maswali mawili nataka nikuulize. Hivi kweli mimi ni mwanao? Tena mwanao wa uchungu kabisa wa kunizaa? Siamini. Mimi nimekaa tumboni kwako miezi 9. Mama, unashindwa kunibeba kwenye swala lile pale la rafu ile rafu ile. Hali ya kuwa nimecheza ile rafu sawa ndio, tena nimefanya makusudi kucheza ile rafu. Nikiamini mama yangu upo. Utanibeba kama ulivyonibeba mgongoni. Ikiwa wewe ulikubali ulibeba mimi mgongoni kwako kwa miaka yote nilosulubu ndani ya mgongo wako, mama umeshindwa kunibeba pale kwenye penati ile. Mamangu, hivi umepata nini? Umepata nini kwa penati ile? Aliyekuwa unajua kabisa mimi mwanao nimezaliwa kwenye mtaa Buza na nimeasi, nimeenda kucheza timu pinzani. Timu pinzani ambayo nilijua naweza nikapata ushindi na mimi nikang'ara, lakini mamangu umeona haitoshi, bora unibane mimi mwanao. Kweli mamangu? Haya, umepata nini mamangu?
Oya. Usinichukulie poa. Wala usinichukulie wepesi. Unasikia we boya wewe? Kukuzaa isiwe sababu. Umecheza rafu, umecheza kipumbavu wewe mwenyewe ukasababisha penati. Ningefanya nini? Niko pale kwa ajili ya sheria na nimefuata sheria ya mpira. Mmefungwa, pameisha. Unakuja kunilaumu mimi? Kwa hiyo nikiuke sheria za uchezeshaji wa mpira kwa sababu wewe nimekuzaa. Jiangalie wewe mshenzi wewe.
Sio unaelewa?
Kwa Mr. mimi nitakufa au? Madeni yako yote nitakuletea kesho.
Wewe unajidanganya. Hii ni biashara kama biashara nyingine. Usisahau biashara ya mtu juu. Ni pesa zangu ndio utaondoka na mali.
Kwani wasiwasi wako ni nini? Nimeshakwambia hela yako kesho.
Kumbe unijui eh? Hii ndio dawa ambayo watu wadaiwa sugu, wadaiwa sugu kama wewe, mbavu zako.
Kwa hiyo baba ndio umeamua kunimwagia maji, si ndio?
Wewe. Hii ndio dawa yako sasa. Jinga.
Yaani hivi visenti vyako ndio umeamua kunimwagia mimi maji.
Visenti? Unazungumzia visenti? Yaani maji yangu wewe unachota bure alafu unazungumzia visenti? Wewe, ondoka. Choo, hebu ondoka.
Yaani ukataa kwanza ndio umeamua kunimwagia mimi maji.
Wewe.
Lioni kubwa zima, ovyo.
Toka! Pumbavu zako wewe. Ili sio kwamba mazoea mazoea ujue. Unapokuja hapo una adabu zako. Jinga wewe. Sasa njoo tena uone kinachotokea nini.
Buza mtaa wa vimbwanga, Uswahili umejaa hapa Buza, vitimbi kila
Jiongeze boya wewe. Hivi unafikiri niache kubeba timu ya mtaa wangu wa Buza nikabebe huko kwenye ushenzi ulikoingia huko eh? Ukiwa na akili timamu utafata vile ninavyotaka mimi, lakini kwa akili zako za kiboya hizo, endelea kuwa na timu za kishenzi zisizoeleweka. Pumbavu boya.
Karibu mtani kwetu Buza, mitaji tajiri wa migogoro, majabu kila alfajiri, Buza mtaa wa vimbwanga.
Sawa. Sawa. Yaani ni bora wale wauni wangekukata miguu na wangekuwa kabisa mimi ningeuza nyumba ningepata hela. Lakini sio hivyo ulivyofanya. Mama, tambua kuku mweusi akimbizwi gizani. Sawa, haina shida.
Kazi gani? Umeme hamna, giza giza. Kwani ilikuwa zamu ya nani kununua umeme? Haya maisha gani haya ya kukaa gizani? Umeme upo, kwa nini hapa uishe? Mimi haya maisha haya ndio siyataki kabisa, ya kulala gizani, sitaki hata kusikia. Wajuma, Wajuma, hebu toka nje bwana, huku tunalala na giza kwa nini eh? Au ya wifi yako yuko wapi?
Alikuwa mimi niko chumbani nimelala.
Ah bwana, mimi msiniambie habari. Unaona tuko giza hapo, maisha gani haya? Tunakaa giza kama hivi. Wifi yako yuko wapi?
Huko chumbani kwake.
Muite.
Habiba.
Yaani mimi nakereka kweli. Ndio maana nilisema umeme sitaki ukatike hata kidogo. Mi ukikatika umeme nakereka kweli. Umeme unaniangalia machoni ili iweje? Umeme hapa umeisha, tuko gizani. Haya, hebu niitie wapangaji wote waje hapa. Na wewe mumeo yuko wapi?
Alikuwepo hapa lakini sijui yuko wapi.
Wewe Semeni, hivi unatumia akili kweli wewe? Unajua fika hapa mimi nyumbani kwetu na mke wangu yupo ndani, unakuja kufanya nini?
Akili ninazo nyingi sana na ndio maana nimetoka nilikotoka nimekuja kwenu.
Wewe unajua Semeni unanichanganya unajua. Hapa mimi ni nyumbani kwangu.
Na mimi nimekufuata hapa nikijua una mke wako, una mama yako, una dada yako. Sasa basi chagua, tunaenda au nipige kelele mamako asikie na mkeo.
Basi wewe tangulia, mimi nitakuja.
Atangulie nani? Tena usinitoe akili kabisa. Juzi ulinitoa akili hivyo hivyo, leo nataka kunifanya punguane. Kwa chagua, tunaondoka au mkeo asikie.
Mimi nimekwambia vipi? Wewe tangulia, mimi nakuwa ni shida iko wapi?
Wewe usinifanyie mimi punguane, tunaondoka hapa.
Semeni.
Au nipige kelele?
Sikiliza basi.
Niongee kwa sauti. Tunaondoka au?
Basi hapo.
Nitieni wapangaji waje hapa. Ni kazi ya giza hii mimi siwezi.
Dalali. Mko njoo huku bwana. Matunda nahisi kama katoka sijui hajarudi sijui. Mlango kama na umefunga.
Sasa yeye anatokaje na anatakiwa anunue umeme?
Kama mama maswali tena kutuuliza sisi. Sasa msubiri muulize mwenyewe.
Maisha haya ndio mimi siyataki. Maisha ya kulala na giza hapana. Hili swala hakuna. Dalali, unaona tuko gizani. Unachungulia nini? Kwako kuna moto?
Hamna.
Sasa unachoshangaa nini? Masharti yangu hapa si nilisema, si uliyasikia? Si zamu yako kununua umeme wewe?
Zamu yangu?
Unajisaulisha, si ndio?
Kwani si nimejana jana tu?
Jana jana wapi? Umenunua umeme lini? Bado zamu yako hujanunua umeme hapa. Mpaka tunapata kulala gizani. Sisi utatununulia umeme. Kulala gizani hatuwezi.
Hata moja nisaidie basi.
Ona wazimu wewe.
Tosi ntibu unanikonyezea nini? Unanikonyezea nini? Mimi na hela unipe nikushikia. Wewe nunua umeme huo. Tuwekee umeme hapa. Sio tu kulalagiza bwana. Ah.
Hata mimi hapa sina hela.
Sasa kama una hela, kwa hiyo tulale gizani, si ndio? Tafuta hela bwana. Sisi tunataka umeme hapa. Kinachotakiwa umeme uwake.
Basi sawa, ngoja nifanye mpango.
Ndio anaondoka. Ndio kutafuta hela.
Sijui mwenyewe. Yeah. Ah, we mama, we hatari. Yule la umeme sikatoa juzi tu.
Nimemuingiza kingi mjini mahesabu. Hela yake ile tulikula nyama chumbani kwako juu.
Ah,
Sasa hii ni shule, shamba kilimo tu.
Nilifogeti, nikashajisahau. Kumbe hela lotoenda tumekula nyama. Basi hatari. Ila kijaribika kitu. Basi tunaleta kwa 500 tupate kujipumzisha, kirudi yeye naomba tumenunua 5,000. 4,300 na yeka ndichi.
Acheni ufala huo, nitoe hela yangu mimi ninunue umeme. Sifanyi kazi hiyo mimi. Ni vipi?
Wewe unaenda wapi? Uko chuo kuna buku. Nakuuliza wewe.
Mimi zamu yangu kama kununua umeme.
Ah, kwa zamu yako ndo unanunua umeme. Mimi nataka kununua umeme wa buku.
Sasa mamako si ndo mpokeaji na muuzaji wa umeme ndani.
Wewe umeme unanunua ununue.
Sina hela.
Wewe umeme unanunua. Umeme wewe unanunua umeme leo.
Ah! Yanangu hilo.
Babu, saa hizi.
Aya, sasa hivi mguu kwako utani kafanyaje?
Ah, kwa mguu na mwenyewe wewe kwangu hapa.
Kwani kana harufu ya pilau ndani?
Mabonge shauri yako.
Unajua kupika huyo. Sasa sikia mwanangu. Mimi na shida kama shilingi 3,000 nyumbani kwetu kule Kisawaka. Na shida kama shilingi.
Wewe dalali wewe.
Nisikilize sasa. Na shida kama shilingi 3,000 hivi.
Sawa, kimewaka kitu gani umefanya nini?
Na shida shilingi 3,000 kama
Za saizi.
Sasa hivi jambo lako la kofia na wewe 3,000. Ngoja mimi nikupee basi. Dalali. Dalali. Uko umeenda chooni umeenda wapi wewe? Dalali. Dalali. Sasa umekuja nyumbani kwangu nasema una shida 3,000. Eh? Kwenu kuna balaa la umeme. Nakuletea hela ushaondoka tayari. Dalali. Hauko chooni. Dalali. Sawa.
Maana nilikuwa najiuliza mbona mlango uko wazi? Kumbe wewe mwanga mtoto upo nje. Haya, kimekusibu nini sasa usiku kukaa hapo nje? Au jifunza uchawi wewe mtoto wewe. Sinitolee mijicho. Nakuuliza. Makubwa haya mwaka. Kwa umekaa hapo nje gengena, unamsubiria mume wako mzuzu. Unaweka kama anarudi. Na anarudi saa ngapi mpaka unamsubiria? Wewe utakuja kufa vibaya wewe. Mapenzi atakuua. Na kama kungekuwa na tunzo uvumilivu, wewe unaipata winja winja. Ah! Mbona unenepi? Kuta unakaukiana.
Kwa kukaa nje kumsubiria bwana. Huyo bwana hata ajali, hashituki, hateteleki. La, pole. Pole sana. Ah. Dalali. Ah, vipi hela yangu ya umeme?
Mwajei rafiki yangu, udugu wangu, mtoto mama mwenye nyumba wangu. Mimi lako nitakulipa kesho.
Nini wewe? Wewe usinichanganye. Sawa? Hiyo hela hata sio yangu. Hela ya mama nimemkopa tu. Kwa kuwa wewe mwenyewe umesema oh, naenda zangu hivi kufanya ugaigai na kuletea hiyo hela umeme. Ndio maana nikasema ngoja nimkope mama ninunue umeme, ndio maana unaona hapa unawaka. Baba, hiyo hela naitaka. Useme maswala ya kesho na kesho kutwa naitaka hiyo hela.
Kwani shida iko wapi? Nimekwambia nitakulipa kesho. Ah.
Wewe usinitibue. Wewe mimi ungenielewa? Wewe mimi ungenielewa? Na nilijua tu haya kama atatokea. Mwangalie. Ah! Najua hata kutoka nje usiku mimi.
Buza mtaa wa vimbwanga, Uswahili umejaa hapa Buza, vitimbi kila upande, karibu mtani kwetu Buza, mitaji tajiri wa migogoro, majabu kila alfajiri, Buza mtaa wa vimbwanga. Mwajuma Nchoko na machokodo, janja wa vitimbi mtaa mzima, anajua kutegea kutegea kila siri.
Ina maana Mzuzu huwezi kutumia hata siku moja kushinda na mimi nikaenjoy? Eh? Au mimi sina haki kwako? Yaani wewe mkeo ndo ana nafasi tu, ila mimi sina nafasi kwako.
Semeni, hiyo misimisi inatoka wapi tena kama kwenye gari la Buza la kwenda kwa Mpalange? Kwani si tumetoka ndani mimi hapa? Eh? Hebu acha mambo yako bwana. Wacha niende kwa mke wangu.
Mzuzu, lakini mpenzi wangu usifanye hivyo. Mimi mwenzio bado nina hamu unajua. Mimi mwenzio bado nimekumisi. Yaani hapa nimetoka kuoga ili nikupe cha mwisho angalau kidogo. Nisuzike ndo uondoke mpenzi wangu. Usinifanyie hivyo baba.
Semeni, mimi sio kama nilichoka, ila niliweka akiba, nikaenda kwa mke wangu naye nikamlizishe kama nilivyokuridhisha wewe. Eh? Alafu wewe Semeni naelekea wewe, hii ingekuwa penseli. Yaani usingebaki hata ufutio.
Buza mtaa wa vimbwanga, Uswahili umejaa hapa Buza, vitimbi kila upande, karibu mtani kwetu Buza, mitaji tajiri wa migogoro, majabu kila alfajiri, Buza mtaa wa vimbwanga. Mwajuma Nchoko na machokodo, janja wa vitimbi mtaa mzima, anajua kutegea kutegea kila siri.